Leo ni birthday ya Hasnath na leo wachezaji wanamwagia maji kumuishi. Naam, hizo zimekuwa ni staili za wachezaji mara kwa mara kumwagiana maji na hivyo saa nyingine kumwagiana matope. Yes, wakimwambia happy birthday akiwa na kapteni.
Yaani nyinyi zenu zisitokee, niko hapa.
Eh,
Enjoy
sasa sijui keki iko wapi? Keki iko wapi?
Tumemnunulia.
Wapi?
Usimfute.
Hotelini? Naam, ni utani wa wachezaji mara baada ya mazoezi wanamuishi happy birthday. Yes, Nati, happy birthday. Hasnath, happy birthday. Hoi. Naam, zoezi linaendelea kama kawaida. Naam, mwenyewe aamini ambacho kimetokea. Happy birthday to you.
Asante.
Safi sana. Naam, ni utani wa wachezaji kama kawaida, vitu kama hivyo lazima viwepo, ndo undugu, ndio urafiki. Nafikiri kutokea chochote. Yeah.
Sasa ni crazy.
Yes, ati kwa nini wamekufanyia hivi? Umefurahi au umechukia?
Mtoto azaliwi hivi jamani.
Eh?
Anazaliwa na baraka, maji mazuri. Ndio hivi kweli?
Ati ndio hivi kweli?
Nani anazaliwaga hivi?
Okay.
Wamebidi hela majani.
Lakini umezaliwa Moroko, umezaliwa Moroko.
Lakini hii inaonyesha na wewe umekuwa ukiwafanyia, ndio maana na wewe wamekufanyia, si ndio?
Ah, meneja, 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 meneja kwa mtu meneja, meneja, mimi nakuamini kabisa. Meneja
Meneja naye na kijana wake akasema sasa ngoja amoshe walau kwa yes hayo matope ili aweze kukaa sawa.
Msuuza jamani.
Msuuza, msuuza.
Inamisha kichwa hicho.
Meneja, tuseme kwa ufupi sasa ni benchi lote la ufundi baada ya wachezaji nao benchi la ufundi wanakuja kumsafisha na kumwogesha mtoto. Yes.
Ndo hapo ni Amina huko.
Hawa
Usoni hebu mpe.
ndio watu.
Nishikilie hapa mkononi hivi.
Gari gani huyu jamani? Atembee kwa miguu. Mpe nayo usoni.
Anakaa kwenye ngazi pale.
Basi. Hapo nani kidogo fumba macho. Amezaliwa Moroko jamani, mpongezeni.
Kijana kazaliwa Moroko.
Uombe passport ya huku.
Nimezaliwa kesho.
Umezaliwa kesho?
Kesho wapi?
Sasa huyo atakuwa mzaliwa wa Moroko.
Meneja.
Naam, kutokana na Hasnath kumwagiwa maji kwa maana ya kwamba ameloa mwili mzima, hivyo amelazimika kupata adhabu au wenzake wamempa sasa adhabu ya kuweza kukaa chini, kwa sababu akikaa kwenye kiti kitaloana. Ya, ni staili tu hizo za wachezaji, lakini hapa yuko na Enekia ana mpetipeti. Enekia, mmejisikiaje mwenzenu kumwagia maji?
La sana, yani la sana.
Kweli? Namna hii? Namna hii kweli?
Safi. Safi.
Na yeye huwa anafanya hivi eh?
Ndo mtaalamu sasa.
Yeye ndo mtaalamu. Oh.
Mwaya rafiki yangu.
Hasnath. Umesikia nilikuuliza saa ile nikasema vipi?
Mimi namwagiaga hela.
Wewe unamwagiaga nini?
Hela.
Unamsikia mwenzio anasema huwa nyie anamwagia hela. Kwa nini ninyi?
Na sisi tunampatia hela hizi hapa hivi.
Wapi unamwagiwa hela?
Ziko wapi?
Hizi hapa kichwani.
Hela wapi unamwagiwa?
Hela hizi hela.
Hizi nyie.
Wapi wanakumwagia hela?
Hizi hapa kichwani tumejaa hela. Hela mkononi sio
Sasa kwa nini leo wao wamekumwagia maji, udongo?
Tuko nchi za majirani.
Eh?
Tuko nchi za majirani.
Ah, kwa hiyo hela zitakuwa wameziacha Tanzania?
Hela wameziacha kwenye benki.
Wameziacha wapi? Kwani huku sizipo zile benki ambazo unaweza ukaenda zenye visa?
Wanatoa hela nyingi sana, wanakata hela nyingi sana.
Amakato.
Makato ni mengi.
Aha.
Wabakisha kanipa Tanzania.
Ni Hasnath Ubamba. Naam, kama ambavyo nimekuambia, basi ndo hivyo, ndo adhabu hii ambayo ameipata, na viatu vyake unaona vimeloa chepe chepe.
Asnati, Asha Kipa.
Happy birthday to you.
Asha Kipa na Winnie Gerard na wewe uje kwa.